Kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula. Hakuna dawa ya njaa. Dawa ya njaa ni mkulima apate msaada, azalishe chakula, chakula ipatikane kwa wingi, ndio bei itapungua. Mimi nataka niwaulize wale ndugu zetu ambao wanafikiria ya kwamba tutaenda ile barabara walienda. Si walijaribu kutuambia ya kwamba tufanye subsidy ya unga, wakatumia bilioni 8 kwa mwezi moja na unga haikufika. Mlipata unga ya shilingi 100. Sasa wanataka kuturudisha huko. Mimi nataka niwaambie our friends ya kwamba sisi tunajua vile ya kupanga maneno. Sisi sio kama nyinyi. Nyinyi mlitumia bilioni 8 mwezi moja kusubsidize unga ambaye haikufikia mwananchi. Sisi tutatumia hiyo bilioni 8 yenu kusubsidize magunia milioni 6 ya kusaidia wakulima watuzalishie chakula, ndio tuweze kupunguza gharama ya chakula Kenya. So our competitors must know that we have a different approach. Them, they are subsidizing consumption as we are going to invest in production. It is a world of a difference. And we are going to teach them agricultural economics. Ndio wataelewa. Wao ndio wametusukuma kwa miaka 4 mpaka unga ikatoka shilingi 100 mpaka ikafika 230. And it's a process of 4 years. Kwa sababu walikwamisha kwanza mambo ya mbolea. Kama unapatia mkulima mbolea kwa 7,000, unataka azalishe chakula kwa shilingi ngapi? Si lazima gharama ya unga itapanda? So we are beginning the process to bring down, not as a matter of politics, ama short term, we are looking at having a permanent